Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia utekelezaji wa mradi huu, lakini pia kukubali serikali iendelee na awamu ya pili ya mradi, kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi wa uvuvi Profesa Mohamed, hii ni awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi. Hivyo ametoa fedha kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa awamu hii ya pili ambao utakwenda kuwezesha wananchi kiuchumi. Tatu, nitumie fursa hii pia kuzishukuru taasisi za fedha hususan Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB kwa kuendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kuwa wananchi wa Tanzania wakiwemo wavuvi wanapata mikopo yenye masharti nafuu inayowezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Aidha, ninawashukuru makatibu tawala wa mikoa ya Lindi na Mtwara, wakurugenzi wa halmashauri za mikoa ya Lindi na Mtwara, wataalamu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na wa halmashauri pamoja na wadau wa uvuvi kwa jitihada zenu za pamoja zilizofanikisha uratibu wa utekelezaji wa mradi huu na uandaaji wa siku hii muhimu. Lakini kwa kweli kipekee kabisa niwapongeze sana Jeshi la Magereza. Hongereni sana sana sana. Na imani kubwa na utendaji kazi wa hizi taasisi zetu za kijeshi. Kwa maana hiyo, mimi nina imani kabisa hawa sio muda mrefu sana watakuja kukopa boti nyingine, kwa sababu kama tulivyosema, ulipaji wa boti hizi una miezi 6 ya kipindi cha neema cha kutafuta kabla hujaanza kurejesha mkopo. Na kama alivyosema Profesa, boti hizi ni kubwa, zinakwenda mpaka kwenye maji makuu kwa maana ya deep sea. Ukienda deep sea, mavuvi yako ya miezi 2 tu unaweza ukajikuta umelipa deni lote kwa mara moja. Kwa hiyo kama tulivyosema, ugawaji wa boti hizi, huu mradi ni endelevu, na kwa maana hiyo, kwa jinsi ambavyo tunarudisha ile mikopo ndivyo hivyo ambavyo tunaweza kukopesha na wananchi wengine zaidi. Ndugu wananchi, sote tunafahamu kuwa uvuvi unatoa fursa nyingi za kiuchumi na kijamii zikiwemo ajira hasa kwa wanawake na vijana, pia kuongeza kipato na kuimarisha usalama wa chakula na lishe. Kukutana kwetu sisi leo katika mkoa wa Lindi katika tukio hili kunadhihirisha umuhimu wa sekta ya uvuvi hasa katika kuwaletea maendeleo wananchi wote. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, tukio la kukabidhi boti za kisasa na vifaa vyake kwa awamu ya pili lilizinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi Februari mwaka huu katika wilaya ya Pangani mkoani Tanga. Kwa hiyo zoezi tunalolifanya leo ni mwendelezo wa tukio hilo la ili kuwafikia wanufaika zaidi waweze kuendelea na uzalishaji wa samaki na mazao ya uvuvi kibiashara na tija.
Kuna faida tayari zimeanza kuonekana. Mwaka 2022 mkoa wa Lindi ulizalisha samaki tani 10,000, lakini kwa mwaka huu samaki wameongezeka kutokana na takwimu ambazo zipo wizarani, wamezalisha tani 11,600. Hii yote tunajua kwamba kuna juhudi nyingine, lakini boti hizi zimechachusha kuongezeka kwa uzalishaji wa samaki kwa Lindi. Kwa upande wa Mtwara kwa mwaka 2022 walizalisha samaki wa tani 6,000, lakini mwaka huu tunavyoongea kuna samaki wa tani 7,700. Naomba sana kuchukua fursa hii kuwapongeza wavuvi wenzangu kwa kazi kubwa na mwitikio mkubwa mliochukua, na tumeongeza uzalishaji, lakini hii pia imeendelea, haishii kuzalisha, lakini pia ku export au kupeleka nje, ambayo pia serikali inapata fedha za kigeni. Nawashukuru sana.
Mkoa kwa awamu ya kwanza ulipokea jumla ya boti 31 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.62 kwa ajili ya wanufaika wa shughuli za uvuvi na kilimo cha mwani. Boti hizo zilitolewa pamoja na vifaa vya kisasa vya uvuvi ikiwemo nyavu, mashine, vifaa maalum vya kutambua samaki pamoja na vifaa vya uokoaji majini. Aidha, boti hizo ziligawiwa kwa vikundi 27 na watu binafsi 4. Tangu kuanza kutumika zimekuwa zikiendesha shughuli za mafanikio na tayari zimeanza kuleta tija kwa wanufaika. Baadhi yao wameanza kurejesha mikopo, jambo linalothibitisha uendelevu na ufanisi wa mpango huo muhimu. Kwa hiyo tunaamini pia Mheshimiwa mgeni rasmi leo utakapotoa hapa utaongeza ule wigo wa shughuli hizo, lakini pia kuongeza kipato, lakini pia tunahamasisha waweze kurejesha mikopo kwa wakati. Changamoto ambayo inasababishwa na hiyo ni kwamba pamoja na mafanikio mengi yaliyoonekana kwa kipindi hiki, pia mkoa umekabiliwa na changamoto ya kutokuwepo kwa boti imara za kufanyia doria. Aidha, kikosi maalum cha doria kinachotumika kutokea Dar es Salaam na Mtwara na hufanya kazi kwa muda maalum. Kwa hiyo tunakuwa na gepu ambalo tunashindwa kwa wakati wote, kwa wakati unapotokea jambo kuweza kushughulikia kwa wakati.
Siku kama ya leo nina furaha kubwa kwa kupata hizi boti za mkopo wenye gharama nafuu. Kwa kweli serikali tunaishukuru sana kupitia kiongozi wetu mahiri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mwanzo tulikuwa na changamoto za kuvua maji ya ndani kwa sababu vyombo vyetu vilikuwa havina umahiri mkubwa wa kuenda deep sea. Lakini hizi boti zitatusaidia kwenda nje zaidi, kwenda deep sea zaidi kwa ajili ya kwenda kuwatafuta samaki waliko. Na naamini sasa maisha yetu ya wavuvi yatakuwa ni maisha ya utajiri. Sisi kwa kweli kwenye marejesho sitegemee kama kutakuwa na changamoto sana, kwa sababu sisi ni wavuvi halisi. Kwa hiyo tuna uhakika wa kazi tunazozifanya. Cha kumwomba Mungu ni kutusimamia juu ya hili, tukafanya kazi kwa ufanisi na mambo yataenda. Nadhani tutalipa kabla ya miaka 5 kufika.